Hey, people, kwenye kikao cha kijanja, Rais Papa chemchem ya mzuka.
East Africa, hii ndo kitu umekuwa mkingoja au vipi?
Papa anapata nafasi ya kupiga stori na mastaa. Kwanza, siri za wasanii zilizobaniwa zinajulikana, mastori kibao ya mziki na mastaa. Papa na Mastaa, show yako ya kibabe. Okay, mastori kibao, kibao kibao, hapa na pale, huku na kule. Mastori kibao naye mkali Vivian ni msanii wa kike, ndio maana tukachagua mazingira kama haya. Maua kama vile unavyoona, maua mazuri sana yani. Hujui ni kwa nini labda tumechagua maua kama haya. Kofia yangu, maua haya. Nywele yake Vivian, maua haya. Ila usipaniki mtu wangu. Mazungumzo yatakwenda kama vile mwanzo mwisho. Tumzungumzie kuhusu Vivian, kuhusu muziki wake ambao right now anapiga rotation kubwa kwenye radio.
Cheza za chini usichome picha. Yo, this is your girl Vivian na umechill kwenye Papa Na Mastaa.
My love goes two ways, baby.
Baby umenichanga chingi changa.
Okay, kama kawis kama dawis, mtazamaji, hapa ni kwenye kikao cha Papa na Mastaa, kikao kikubwa zaidi. Ni ile show na ambayo mtu wangu haiwezi kufanya wewe kuwa na pressure. Yaani show kubwa fulani hivi haiwezi kufanya wewe kutoka na mishipa. Na kama kawa, kama kawis, kama dawis, hii leo tupo na mtoto star wa kike ambaye kama kweli anafahamika kama vile Vivian Kenya. Bana Vivian, inakuwaje?
Nimefurahi sana kuwa hapa, asante.
Okay, nimekuwa sana nikikuhitaji kwenye kikao hiki cha Papa na Mastaa ili tuweze kupiga naye story kuhusu kwanza ujio wako kwenye industry umekuwaje, labda ngoma gani ambayo unahisi kama kwamba hivi ilikuleta kabisa, yani ikamleta Vivian kutoka alikotoka mpaka kwenye industry.
Nadhani ngoma ya kwanza, the one that I did, ilifanya 2014, nilirelease My Dream. No one said it would be easy to make it to the top. Ile ambayo nilishirikisha, sahii ni mheshimiwa Jaguar.
Ulifanya na Jago, sio?
Nilifanya na Jaguar, right.
Huyu Vivian niliwahi kumsikia kwa mara ya kwanza mimi na ngoma kubwa sana ya Chum Chum.
Baby, chum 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 tonight, tonight. Baby, chum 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 tonight. Right.
Okay, tamu sana. Right now ngoma ambayo inafanya vizuri sana ni ngoma kubwa Cheza Chini. Hebu tueleze kuhusu Cheza Chini, mpango wote, project yote, mwanzo mwisho, kutoka kwenye audio mpaka kwenye video.
Cheza Chini ni ngoma ambayo nimeachia 2 weeks ago. Na inafanya vizuri bado, imekuwa kwenye trends. The first week ilikuwa kwenye trends. Nimemshirikisha Naiboi na Savara wa Sauti Sol. Ni ngoma ambayo yani people have really responded to the song, sababu pia yani it's a feel good song, right?
Okay.
Alafu wasanii wote ambao wameshirikishwa, yani tukisema Vivian, Naiboi na Savara ni wasanii ambao yani wanaaminika sana.
Kweli.
So imekuwa like a project ambayo imekuwa so well received na tunashukuru sana, right?
Okay, ngoma ni kali sana. Labda uweze kueleza audio ilifanyika wapi, video and stuff like that.
Right. Audio ilifanyika studio ya Naiboi Pacho, producer ambaye anaitwa Rix ndiye ambaye aliwork on the audio, alafu video ilifanyika na Trudy. Alafu production yenyewe, like the people who are handling the full production, ilikuwa my own company na partner wangu inaitwa Moran House.
Lakini video nzuri sana. Lakini kuna vipande fulani vya video uliovifanya wewe na Naiboi. Alafu zikazuka story kwamba wewe, yani wewe na Naiboi unaonekana mko karibu sana kuliko Savara.
Yeah. Oh, I see you with your man, and I really don't care. Wanna take you somewhere, oh baby, nikuonyeshe.
Sam West akaingilia pale na mistari, sioni kama ni kama anaonewa, ni kama mtoto wangu anakwenda vipi.
Mambo ya kawaida hayo, sababu yani tuko kwenye business ya entertainment na inabidi yani tuweze kuentertain audiences wetu, ikibidi tuende chini kidogo tunakwenda, yani ni tuko kazi.
Okay. Mtazamaji, Vivian aliweza kusema, ameweza kutangaza kwamba ati yeye na Naiboi ni muziki wanaofanya, sio mambo mengine. Kwa maana Sam West alionekana kumind sana kule kukaribiana ni stuff like that, ikaonekana kuna chats zimeleak hapa na pale.
Hizi chats zilileak intentionally, ulikuwa unakusudia ama wewe mwenyewe ulikuwa ndo kama zile kuzitupia tupia kama msanii ili ngoma ishike kabisa?
Nadhani I just wanted to get feedback ya fans wangu sababu nilifeel niko kwa a hot hot situation, na nilitaka kufeel opinion ya watu sababu unajua sasa fans wangu, they are like my family. Sasa inabidi kwa mambo mengine ya kimziki ni wa involve, wanipatie pia maoni yao, alafu sasa tujue itakuwaje. Sa I was just trying to get the opinions of the fans.
Okay, ushasikia kwenye kikao cha Papa na Mastaa, unaweza uka show love kwenye mpango mzima through YouTube channel ya Radio Jambo kama Karis, alafu pia Rais Papa RRISPAPA, nipo kwenye mitandao yote ya kijamii mwanzo mwisho. Mimi ni kati ya watangazaji ambao nikikuwa na guest na wasoma sana, nachukua time yangu na wasoma sana. Yaani 3 weeks ago ukapost kitu kwenye Insta yako ukiwa pale na Sam West kama hivi mnapigana mamunja and stuff like that. Pia wewe ni mtu ambaye kama kweli uliwahi kufanya rura show, ila sijaona kama vile mnasema kama mtaoana and stuff like that, inakuwaje? Tueleze.
Tunapanga, tuko katika mikakati ya kupanga harusi, na kwa hakika tutawajulisha kama Radio Jambo.
Sam West ni mtu gani?
Ni mtu ambaye ametulia sana, very supportive. Tumefanya kazi sasa kwa muda na tunazidi kufanya kazi pamoja. Yani he's a very chilled out person, si mtu wa kelele ama mambo kama hayo, drama drama, hapana.
Drama drama.
Ni mtu tu yani mnazungumza, mnaelewana, maisha inaendelea.
Okay, ushasikia Sam West ni mwanaume kamili. Alafu kwamba wewe ni mwanaume imara, mwanaume dhabiti, mwenye hana maneno mengi kwenye ndoa.
Nicheze kama rumba sakata, nishikie madumba kamata. Hapa si mchezo ya ubongo, hapa tunatingisha mugongo. Right.
Sauti kali mtu wangu, utakosa kuimagine. Wapenzi ukikosana ama wewe kukosana na mpenzi wako, unamfanyia kitu kama vile yani kitu mbaya sana, hata ni ukatili, hata sio domestic violence tena, imekuwa ni ukatili. Unasikia mtu anapiga mwenzake shoka anamuua, kama kisa ambacho kilikuwa kwenye runinga. Kitu kama hiki kwenye mahusiano sio kitu kizuri kweli. Na wewe umeweza ku voice ama uliweza kutoa voice yako kuhusu mahusiano ya Khaligraph na Cashy jinsi ilivyokwenda. Unakumbuka kwamba ule uhusiano ulikumbwa na utata, ule uhusiano ulikuwa na utata mwingi sana. Labda uweze kueleza wewe mtazamo wako ni upi wakati ambapo watu wanapokosana wanafaa kuhandle vipi mambo yao?
I think vile ambavyo mlikutana na mlikuwa mnaongea vizuri, pengine mkaenda mkakunywa kahawa pamoja, the same way hata mkifika mahali na mnaona ni kama hamwelewani, inabidi mcommunicate in a respectful way towards each other, then mfike uamuzi kama kila mtu ataenda njia yake ama mtajaribu mkae chini, you work on your relationship. Yani ni tuseme tu mazungumzo, very important for couples to communicate. Ukiongea na usikike, hauta feel kuchukua shoka upige mwenzako, sababu kuna communication.
Upige mwenzako.
Yani watu watumie, wakutane, waongee, wakubaliane. You have to make time for your relationship.
Okay, umesikia mtazamaji, inakuwa hivyo. Take time, kaa chini na mpenzi wako, suluhisha mambo kabisa ili uweze kuwa na nini, ili uweze kuwa na ndoa ambayo ni imara, ndoa madhubuti. Bana Vivian, labda tuweze kumalizia, kitu gani ambao Wakenya wanafaa kusubiri?
Niko na single yangu, niko nitai release probably beginning of June. Alafu pia niko na tour ambayo na I'm hoping to do at the end of the year. Na itakuwa based mainly campus tour. That's what I'm working on at the moment. Right.
E bana, tumekafunga kabisa kwenye show ya Papa na Mastaa hii leo. Rais Papa hapa nipo naye Vivian ambaye tumekuwa naye kwenye kikao cha Papa na Mastaa. Hadi siku nyingine tutakuwa na star mwingine. Wewe usijali, usipaniki.
You can find me on social media, Vivian Kenya on Facebook, Vivian_KE kwenye Instagram na Vivian Kenya kwenye Twitter. Tuzidi kuwasiliana. Alafu on my YouTube channel, tafadhali go in there, hit the subscribe button.
I'm gonna hold you down, baby, tonight.
Radio Jambo na Rais Papa, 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 Rais Papa, Papa, chemchemi ya mzuka.